Sasa umekosa geto unashindwa kumpeleka hata makaburini mzee. Unamshikisha kwenye msalaba.
Karibuni. Nimesahau hapa. Chadi. Ngoja nifunge mlango kwanza.
Wewe nisaidie.
Yes. Sasa nisikilize ndugu yangu.
Vipi?
Hawa ni dada zetu, sawa? Si unasikia mzee mwenye nyumba kanistua hapo chini?
Ah, mzee mwenye nyumba hapa.
Walikuwa wanaombea hifadhi.
Ah, naombea hifadhi yao.
Unajua. Kuna story nitakupa. Ngoja ni si unajua kuongea mbele ya wageni tena sio?
Hamna neno.
Kwa watalala.
Karibuni bwana, mimi naitwa Chadi.
Anaitwa Chadi.
Karibuni, mimi ni kama kaka yenu na nyinyi kama dada zangu. Karibuni bwana.
Watalala chumba chetu hichi.
Sawa, hamna neno.
Narudi sasa kuelekea.
Ah, poa. Karibuni. Cheupe karibu.
Basi. Punguza uchangamfu. Sawa.
Imekuweje?
Hiyo story sasa ndefu. Sawa. Mimi mpaka nimeonea huruma.
Kabisa.
Haki ya nani nikikusimulia unalia.
Lakini so wanalala hapa siku hizi kadhaa.
Ni leo tu. Kesho wanaamka wanaendelea na maisha yao.
Hamna shida. Sisi binadamu tunakutana na changamoto.
Sasa
Hata kama watazuia siku 2 3 4 hamna neno.
Kwambieje, nisikilize basi. Kwa sababu kilichofanya niongee na wewe hapa ni kitu hichi.
Kidole.
Hadi mtu ana heshima basi kimoja. Sasa kidole.
Sawa.
Unanisikia sasa? Sisi ni wanaume tumeumbiwa tamaa, lakini naomba usilete tamaa kwa hawa dada za watu. Wanapitia changamoto, mimi sijataka tusimulie huko, sijataka nini. Tumewapa hifadhi, waache watulie, kesho wataamka zao salama, waendelee na shughuli zao. Naomba tusiwasumbue Chadi.
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana. Watu wana shida tena uanze kuwaletea mambo ya nani wasumbue. Hawa mimi na tuwaache asubuhi, kama wataondoka fresh.
Ndio nasema, sio tena
Siwezi kufanya hivyo bwana. Yaani haya mambo hata utakiwa kuniambia.
nisikilize basi. Sio unaanza kujifanya mara umesahau sio t-shirt sio nini. Usiku mmoja tunalala sebuleni hata kama bila shuka, sio kesi, sisi wa kiume bwana.
Hamna. Yani hamna neno, mimi nishakupata hapo. Mimi siwezi nikafanya hivyo bwana.
Basi usiende tena chumbani kwao. Tulale hapa hapa tutulie. Waache wapumzike kwa amani.
Siwezi kufanya. Mimi ndo nakwambiaje, huo ujinga siwezi kufanya. Si ushanipa maelekezo yanatosha mwanangu. Wewe tulale hapa kama vipi, mimi nalala hapa. Wewe kama utalala kochi lile poa.
Basi bwana. Nizime taa basi.
Kuna watu humu ndani. Wapi? Hamna, tuko si peke yetu. Tuko peke yetu, lala. Ngoja kwanza nikawashe taa.
Mama yangu, game over.
Nyie ndio maana nilikuwa nasikia pumzi.
Sister, wewe njoo ulale hapa, njoo ulale.
Mimi naogopa.
Ah, msiogope nyewe, laleni tu, mimi namtoa huyu.
Sasa unanitoa nikutoe? Si umesema kabisa tulale sebuleni jamani, huyu kaniambia tulale sebuleni. Na nimekuja nilijua tu nitamkuta huyu.
Sasa
Pumzika tu, usiwaze, namtoa.
Sasa nikwambia kabisa usije hapo, waache walale wageni hao.
God have mercy upon us.
Kwani kuna nini?
Nyewe laleni, huyu naongea naye namtoa. Unajua tena nyinyi kama dada zetu msiwaze.
Afu wewe unabaki.
Ah, tunatoka wote.
Namtoa.
Sasa mbona amekuja kutokezea tena? Jamani, mimi hapana, mimi naogopa.
Ndula, nenda sebuleni. Nenda sebuleni tukalale. Nenda basi, hao wataogopa.
Hivi hawa si kama dada zako? Wewe tamaa zitakupeleka wapi? Hawa si kama dada zetu hawa. Tunatafuta nini huko?
Wewe tamaa ndo zimekuleta wewe. Yaani huyu hakuna kitu atawafanya hapa, na huyu nampeleka kesho hata vituo vya polisi huyu. Wewe wanawake wawili hawa si sawa na dada zetu hapa wewe.
Sasa mbona ulikuwa unanishika miguu?
Wewe unashika mguu na ameanza muda huyu, ameanza muda, mimi namwangalia, mimi nakuangalia tu wewe, nakuangalia tu, unakuja unazunguka, unawapandia, unazunguka.
Chadi.
Wewe una tabia gani wewe?
Huyo alikuwa ananipumulia hapa.
Si ndio? Na angekupumulia wewe. Huyu ni sawa na dada yako. Huyu pia ni sawa na dada. Na mwenye nyumba ndio kakukabidhisha akasema wape hifadhi hawa.
Kesho asubuhi wataondoka, wewe unawageuka tena jamani.
Bwana usinione nimenyamaza ukanichukulia taila, sawa? Mtu si anasema kabisa mtu unamshika mguu kaka.
Umemshika nyonyo huyo, unamwemea mtu puani, unamwemea mtu mdomoni.
Sasa ni nyonyo lako.
Ishu sio langu, wao umekabidhiwa na mwenye nyumba, wahifadhi, sio uwashike manyonyo hao.
Wewe tumekubaliana tuende sebuleni, unatafuta nini huku?
Unafanya nini wewe huku? Nani kakuleta huku? Huku umefata nini wewe?
Sasa sikiliza, sikiliza. Mimi si ndo blaza. Mimi nasema nyie laleni, hakuna atakayewagusa.
Hakuna cha ublaza, tayari ushauharibu. Hao huyu anakuonaje? Unamheshimu huyu wewe? Hamna. Umeshajivunjia heshima hapo. Kuna mtu anakuamini hapo? Nenda sebleni, mimi nilale na wageni wawe na amani. Ushajivunjia heshima. Eti wewe unamwamini huyu wewe tena?
Hapana.
Hakuna mtu anakuamini hapa.
Hata wewe sikuamini.
Ona.
Safi, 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 safi sister.
Ona, hatuaminiki wote kicha upumbavu.
Safi sister. Safi.
Huwa hapa nani madam?
Safi. Sasa sikiliza, sikiliza, sawa? Mimi ninachosema nimeshaanza kuona hiyo eti mimi nikalale sebuleni ulale na hawa sio watoto wadogo. Sawa? Nisikilize, sawa? Waache wageni wapumzike. Kama ishu sisi watoto wa kiume, watu wazima au watu wazima, sawa? Ni kuongea nao bwana, mimi na ndugu yangu huyu, kwa kuwa nyinyi ni wageni, sisi tumezidiwa, mnatusaidieje?
Twende, asante kwa msaada wenu.
Asanteni, acha tu tukatafute pa kulala.
Nyumba itufui.
Hapana, kwa kweli
Hawa kaka unakuta mapepo bawa.
wana tamaa, yaani wameshindwa kabisa kujishikilia.
Wengine huko nje nje.
Ndio kwanza lisali moja tu la usingizi. Tuacheni.
Mapepo bawa.
Asanteni kaka zangu.
Usiwaambie hata asante. Usiwaambie hata asante. Au kaka ni mapepo bawa.
Haya, umelizika eh?
Nimelizika, umelizika.